Vitabu vya dini vinaasa kwa sababu Mungu mwenyewe baada ya kuwa ametoa utaratibu wa kuzaana, ni maana kwamba alielekeza kwamba mtoto awe na uwezo wa kunyonya miaka 2 hadi 3, akiwa na maana kwamba humu katikati mama atapumzika na ataweza kufanya shughuli zingine, lakini tampa nafasi mzazi au wazazi au mlezi kumtimizia haki mtoto huyu, ikiwa ni pamoja na elimu, pamoja na kuandalia malazi, mavazi, ili aweze kuishi kwa utaratibu na kwa afya nzuri. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani 4 aya 29, anasema wala tulqu aydikum bitahalluk, msije mkaingiza mikono yenu katika mambo ya kwenye kujihilikisha. Kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu ana maana kwamba katika kupanga uzazi, mtakapokuwa hamkufata utaratibu Mwenyezi Mungu anavyopendezwa, mkazaa kwa utaratibu, mtoto akawa na uwezo wa kunyonya muda ambao Mwenyezi Mungu ameelekeza kwenye Qur'ani, ni mara kwamba mama anaweza akafanyaje, akapoteza maisha, ikibidi na yule mtoto akapoteza nini? Maisha. Kwa maana kwamba Mungu ndiye ametueleza sasa tusiingize mikono yetu, ni pamoja na fikira zetu zinavyotutuma bila kufata maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Kwa kujihilikisha ambako kumetajwa kwenye aya hii ya 29 ni maana kwamba ni pale utakapokuwa kufuata utaratibu wa Mwenyezi Mungu, utakwenda ndivyo sivyo, hatima yake mama atazaa bila utaratibu, atakuwa na afya mbovu, mwisho atapoteza maisha.